Wa Radio Tarumbeta ya Uamsho. Tunaleta shukrani kubwa mbele za Mungu ambaye ametukutanisha asubuhi ya leo kwa kipindi chetu cha neema, Mito ya Neema, ambapo tunakuwa hapa ili kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa asubuhi ya leo ambao utasindikizwa na maombezi kwa ajili ya matatizo na shida mbalimbali ambayo umekutana nayo katika maisha yako. Mpendwa, tunakutakia neema na baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Kwa hiyo acha tupate kuomba Mungu na baadaye tutakuwa tukiendelea na vipindi vinavyofuata. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa asubuhi ya leo katika studio hii kwa ajili ya kuingia katika uwepo wako kupitia neno lako na maombezi. Tunaomba kwamba utubariki, ututawale, utushiriki na utuonekanie. Acha neema na uwezo wako wa ajabu uwe juu ya maisha yetu. Endelea kujitukuza Baba, ukatende mambo makubwa hapa kwa ajili ya utukufu na heshima yako. Karibu Mungu, tuongoze mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwenye studio siko peke yangu, niko pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ninatamani ajitambulishe.
Mimi naitwa kwa jina la mtumishi wa Mungu Evangeliste Bisimwa Justin Shabade. Nikitumika kwenye kanisa la CELIE hapo Cercle Hippique na mchungaji wangu huyu pembeni yangu Barnabas. Amen.
Asante sana. Kanisa la CELIE linapatikana pale ku Avenue Cercle Hippique, chini ya barieri ya kwanza ya Kansayo, pembeni ya Centre de Sante Irambo. Kwa hiyo tunakukaribisha kuabudu Mungu pamoja na sisi kila siku ya tatu na siku ya tano 16h juste mpaka 17h30, na vile vile kila siku ya ine kama leo asubuhi saa 12 asubuhi, saa 3 kamili hadi saa 6 tunakuwa pale kwenye ibada ya maombi, na kila dimanche 9h à 12h tuko pale kukuletea neno la Bwana. Asubuhi ya leo tunatoa salamu na karibu kwa washirika wote wa kanisa, na tunawakaribisha kusikia neno la Bwana. Watumishi wa Mungu mbalimbali wa mji wa Bukavu, mke wangu na watoto pale nyumbani najua wanatufuata pia, tunawatakia ukaribu kwa kubarikiwa pamoja nasi katika meza hii ya Bwana ambao tunakula mkate wa kiroho kwenye jukwaa hili la Radio Tarumbeta ya Uamsho. Tunatoa salamu na baraka kwa watumishi wote watendakazi wa redio hii, vile vile mkurugenzi wa redio, wote wabarikiwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Asante sana. Tutakuwa tukisoma neno la Mungu, kwa asubuhi ya leo, na tutamuuliza mtumishi wa Mungu Evangeliste Justin aweze kutusomea katika Luka 21 na huu mstari wa 34 mpaka 36. Ataweza kutusomea. Karibu kwa usomi. Luka 21 34 mpaka 36. Tutasoma kwa jina la Yesu.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 21 mstari wa 34, na tusome katika jina la Yesu Kristo. Mujiangalie mioyo yenu isipate kulemewa na ulevi na ulafi na masumbuko ya maisha haya, siku ile isije kwenu ghafula kama mtego. Tunasoma 35. Kwa sababu kama vile itakuja juu yao wote wanaokaa juu ya uso wa dunia pia. Lakini tazameni kila wakati mukiomba mupate nguvu ya kukimbia maneno haya yote yatakayokuwa na kusimama mbele ya Mungu wa watu. Amen.
Mbele ya mwana wa watu. Amen. Asante sana, tunashukuru mpendwa, katika hii asubuhi tunakuwa hapa tukijengeka na neno la Mungu ambalo tutajifunza asubuhi, ambalo linazungumza juu ya maombi, wepesi wetu wa kufanya mapenzi ya Mungu. Maombi inatupa wepesi wa kufanya mapenzi ya Mungu. Miongoni mwa faida za maombi kuna hii faida ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu nilete kwako asubuhi ya leo. Watu wengi tunapenda kuomba na mara nyingi tunaomba kwa kuwa tu tunangojea zile faida zingine zikiwamo kubarikiwa, kupona, kujibiwa mahitaji ya mwili, ambao pia sio vibaya kuyaombea na kuyapokea kama vile Mungu mwenyewe ameweka ndani ya neno lake kwamba tuombe na tutapewa. Ni kweli siku ya sita iliyopita nilikuwa ninafundisha kwamba maombi inatuletea majibu katika mahitaji na kadhalika, lakini jioni, asubuhi ya leo ningependelea mpendwa upate kusikia na kutambua pia umuhimu mwingine huu wa maombi. Wengi wetu wanatumia maombi kwa ajili tu ya mahitaji ya mwili, lakini hapa tunakuwa pia na sababu nyingine ama faida nyingine tunayopata wakati tunaomba. Inatupatia wepesi wa kuishi mapenzi ya Mungu, wepesi wa hata kumlaki Bwana Yesu atakapokuja. Yesu anazungumza hapa katika Luka sura 21 mstari 34 kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni mkiomba, kesheni kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Mpendwa, Biblia inatuambia hapa siri ambayo itatusaidia tusije tukalemewa na masumbufu ya dunia, siri ambayo itatuwezesha tusije tukalemewa na ulafi na ulevi ambavyo vinaweza sababisha siku ile ya mwana wa Adamu atakapokuja kutoa kanisa, siku ile ya mwana wa Adamu atakapokuja kuhukumu, iwapate wengi kwa ghafla tu kama vile mtego unavyonasa. Biblia inatuambia kitu ambacho kitakachotusaidia tuwe wepesi, tuonekane kwamba tuko tayari atakapokuja Bwana Yesu Kristo, kitu ambacho kitakachotusaidia tusionekane tumelemewa na masumbufu ya maisha, tusionekane tunalemewa na ulafi na ulevi, ni kukesha katika maombi kila wakati. Mpendwa, hii asubuhi kumbuka kwamba ni muhimu sana kuwa mtu wa maombi, tena maombi yanayoendelea. Ni muhimu sana kuwa mbele za Bwana kwa maombi Ni muhimu sana kuwa mbele za Bwana ukitafuta uso wake. Siku zilizopita tulikuwa tumezungumza faida zile tunazopata za kimwili, faida za kupona, faida za kujibiwa mahitaji, faida za kupata ndoa, faida mbalimbali za mahitaji ya mwili. Lakini leo asubuhi Mungu ameweka katika moyo wangu faida nyingine hii ambayo ni ya kiroho. Kumbuka kwamba hatuko hapa duniani muda wote. Kumbuka kwamba hatuko hapa miaka. Kumbuka tuko hapa kama wapitaji tu. Tuko wageni hapa duniani na tunakuwa tukielekea wenyeji wetu ni mbinguni. Hatuko hapa kama watu ambao wataishi hapa miaka yote, lakini tuko hapa kwa muda ambao Mungu mwenyewe ameupangilia. Na kitu ambacho maandiko yanatushauria asubuhi ya leo ni kwamba tujiangalie, tujihadhari basi mioyo yetu isilemewe. Kulemewa ni kukua kama na uzito fulani. Kulemewa ni kuwa na mzigo ambao unaweka kilo chake kwako. Na Biblia inatuambia masumbufu ya maisha ni uzito. Na Biblia inatuambia ulafi na ulevi ni uzito ambavyo vinakuwa vinawalemea watu hadi vinaweza sababisha siku Bwana atakapokuja, tarumbeta atakapolia, kanisa lichukuliwe, na wengi wetu ambao walikuwa wameokoka waonekane wamelemewa na masumbufu ya maisha, wamekuwa busy na maisha, wamekuwa preoccupied na maisha, wamekuwa katika kugagaa huku na huku katika mambo mbalimbali ya dunia hii, na hiyo ikasababisha kwamba wasiingie. Lakini siri tumeitolewa asubuhi ya leo ambayo itatuwezesha tusiwe hivyo ni maombi. Ukirudi nyuma kidogo hapa katika Luka 18, tafadhali 17 na ule mstari wa 26, maandiko inasema, na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Naweka pause kidogo hapo. Bwana Yesu anaendelea kusema jinsi watu wale wa kizazi cha Nuhu walivyokuwa wamelemewa na maisha, walikuwa wamelemewa na masumbufu ya maisha hadi Nuhu akaingia ndani ya safina na watu hawakujua, kwa sababu walikuwa tu wanajitolea, wametia nguvu, mawazo na muda wao wote katika kula na kunywa, kuoa na kuolewa, hadi hawakujali hata walipopata aliko kwamba waingie katika safina, hawakujali kwa sababu walikuwa tu wakila na kunywa, walikuwa katika raha ya dunia hii, walikuwa katika kujifurahisha na hawakujali kabisa, hawakukuwa sensible kwa ile wito wa Mungu, hawakuwa sensible kwamba ulimwengu wao unaenda angamizwa na gharika. Na Yesu anatuonya asubuhi ya leo, anasema basi jiangalieni mioyo yenu isilemewe, jiangalieni. Mstari wa 18 inasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto wa kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Bwana atusaidie sana wapendwa. Neno la Mungu linatutahadharisha na kukumbwa na anasa za dunia hii na kukumbwa na mambo mbalimbali tunayoyaona katika dunia, na hayo ambayo inaweza katulemea, inaweza katutia uzito Ya kuenda katika mapenzi ya Mungu. Inaweza katutia uzito hata tusitii wito wa Mungu. Inaweza katutia uzito hata tusiwe tayari kunyakuliwa. Yesu anasema tujiangalie. Kujiangalia ni kukesha kwa ajili yako mwenyewe. Mioyo yetu isilemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha ni kujisumbua, nitaolewaje? Nitavaa nini? Takula nini? Kazi sasa iko wapi? Nyumba ya kukaa iko wapi? Watoto wako watasoma je? Na mke atavaa nini? Gari sasa iko wapi? Mbona siyapata promotion? Mbona siyakuwa sawa fulani? Mbona siyafika nchi fulani? Mbona siyakula hiki? Yale yote ni masumbufu ya maisha. Na kweli mwanadamu wote wa kawaida anajiuliza maswali kama yale. Mwanadamu wote ana haki ya kujiuliza ile na kuyapata sio vibaya, lakini tuna onyo katika neno la Mungu kwamba tusilemewe na hayo, tusilemewe nayo, yasituwekee uzito fulani kiasi kwamba tukashindwa kuwa wepesi kuyafanya yale ya Mungu, yasitutie uzito hadi tukashindwa kuwa tayari kumlaki Bwana Yesu atakapokuja. Yale masumbufu ya maisha, yale maswali ya maisha, afya yangu nitapona je? Tapata kazi je? Napata ndoa je? Taishi namna gani? Yale yote yasitulemee, yale yote yasitusumbue kiasi kwamba tukashindwa kupata yale ambao ni ya Mungu, kiasi kwamba tukashindwa kuwa wepesi wakati Mungu anatudai kwa kazi yake, kiasi kwamba tukashindwa kuwa wepesi wakati Mungu anatudai kutembea na yeye kwa njia fulani, hata Bwana atakapokuja tushindwe kuwa tayari kunyakuliwa. Yesu anatoa onyo asubuhi ya leo katika Mathayo 21 pale tumesoma kwamba jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na usumbufu maisha hii, siku ile isije kawapata ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi siri itakayotuwezesha, siri itakayotufanya tusilemewe ni kukesha kila wakati na kuomba. Kukesha hapa ina maana ya kuwa macho, kuwa mwangalifu na kuomba ili mupate kuokoka katika yoyote yatakapotokea. Kitakachotuwezesha kuwa watu wanaokesha tusilemewe na yale masumbufu ya maisha, ulafi na ulevi na yale mambo mengine, kupata yale mahitaji ya mwili ambayo inachukua nafasi kubwa katika maisha ya watu wengi. Kile kitakachotusaidia ni kuomba kila wakati, ni kuomba, na hiyo itasaidia tuokoke. Mtume Paulo anashauri Wakolosai sura 3 mstari wa kwanza, anasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Haleluya! Ikiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, aliko Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kuyatafuta yaliyo juu.
Siku hizi watu wote wanatafuta tu mambo ya dunia. Siku hizi watu wote wanatafuta tu yale ambao watu wa wakati wa Nuhu walikuwa wanatafuta: kula na kunywa, kuoa na kuolewa. Siku hizi watu wanatafuta tu yale ambao watu wa wakati wa Lutu walikuwa wakitafuta: kula na kunywa, kuuza na kununua, kujenga manyumba na kupanda mashamba, kununua magari, kusafiri nchi fulani, kupata cheo fulani katika hii dunia. Watu wanatafuta tu ile, wanasumbuka juu ya ile, wanafikiri ile usiku na mchana, hata hawafikiri mambo ya mbinguni, hata hawafikiri yaliyo juu, mahali ambapo Kristo alienda kukaa kwenye mkono wa kuume wa Baba. Hawafikiri yale. Na mambo yale yamelemea mioyo yetu kiasi kwamba tuko tayari hata kufanya dhambi ili tuyapate. Tuko tayari hata kusema uongo ili tuyapate. Tuko tayari hata kuua ili tupate yale. Tuko tayari kuzini kwa ajili ya kupata yale. Tuko tayari kufanya mabaya ya kila namna, muradi tu tuwe na yale mambo ya muda kitambo, yale mambo ya dunia. Ni kweli sio mbaya kuyapata ikiwa utayapata kwa njia nzema. Sio vibaya kuwa na ndoa, sio vibaya kuwa na nyumba, sio vibaya kuwa na gari, sio vibaya kusafiri, sio vibaya kujenga, sio vibaya kuolewa, sio vibaya kupata promotion, sio vibaya kuwa na cheo fulani. Kama umeipata kwa njia iliyo njema ni vizuri sana ndugu yangu. Lakini onyo ya neno la Mungu asubuhi ya leo ni kujihadhari mambo yale yasitulemee, mambo yale yasitusonge hadi tukawe tuna uzito wa kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, hadi tukawa na uzito wa kuwa tayari kulaki Bwana Yesu atakapokuja. Hakuna mtu ambaye amelemewa na yale ambaye atakaponyakuliwa pamoja na Bwana Yesu, pamoja na kanisa, wakati Bwana atakuja kulichukua kanisa. Kwa hiyo Yesu alitoa onyo akasema, basi ikiwa mnapenda kuokolewa na hayo, mnapenda kuokolewa na yale masumbufu ya maisha na ulafi na ulevi, kama mnapenda kuokolewa na yale, lazima kuwa watu wanaokesha kila wakati na kuomba. Tuwe macho kila wakati, tujiangalie kila wakati, tujichunguze kila wakati. Mtu ajiangalie, je, niko safi mbele ya Bwana? Je, bado niko katika njia inayompendeza Bwana? Je, bado maneno yangu inampendeza Mungu? Je, bado mawazo yangu iko sawa na yale ambayo Mungu anayataka? Je, mipango yangu bado iko jinsi Mungu anavyotaka niwe? Yale kabisa ndiyo itakayotusaidia. Hiyo ndiyo itatuwezesha tuwe wepesi, tuwe katika ile nafasi ambayo Mungu anataka tuwe katika yale matendo Mungu anataka tuwe nayo, tuwe katika yale mawazo na mwenendo ambao Mungu anataka uwe wetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Mpendwa, lazima uwe mtu wa kuomba kila wakati. Ni maombi ndiyo itakuwezesha. Maombi ndiyo itakupa ule utayari wa kufanya mapenzi ya Mungu. Biblia inasema katika Luka ule sura 8 na huu mstari wake wa 11, hapa kuna maneno ya ajabu Bwana Yesu anazungumza kuhusiana na kuzalisha matunda katika ufalme. Anasema, na huu mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale walio karibu na njia ndiyo waisikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, Huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale walisikiao, na katika kuenenda kwao husongwa na masumbufu ya mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Bwana atusamehe sana. Mstari wa 14 hapo unagusa moyo wangu. Na zilizoanguka penye miamba, penye miba ni wale walisikiao, na katika kuenenda kwao husongwa na masumbufu ya maisha, masumbufu ya mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Mpendwa, Yesu analeta picha hapa ya aina za watu wanaopokea neno na namna neno linavyotenda kazi tofauti tofauti kwa kila mmoja. Kuna aina nne za watu pale, na ninashikwa sana na huyu ambaye iko kwenye mstari ule wa 14, mahali ambapo mbegu ilianguka kwenye miba. Lakini anaanza kusema kwamba mbegu ilipopandwa ilianguka kwenye njia. Ni watu ambao wanalinganishwa, ni wale watu wanasikia neno la Mungu na alafu shetani analichukua kutoka ndani ya mioyo yao. Wamesikia neno tu na hawatatenda chochote kuhusiana na neno. Ni watu wanasikia neno na lile neno linapeperuka katika akili zao, hata katika mioyo yao hakuna chochote kinafanyika. Ni watu wanapokea neno la Mungu, linaingia na linatoka, halizae matunda yeyote ndani yao. Na wale wako katika miba ni watu wanalipokea kwa furaha neno, wanalichunga kwa muda kidogo tu, kukitokea jaribu kidogo wanasahau lile neno, wanalipuuzia lile neno, wanatenda mambo ambayo wenyewe wanayaona, wanakuwa wameanguka, wanapotea baada tu ya jaribu kidogo, kwa sababu neno halikupata nafasi ya kutia mizizi ndani ya mioyo yao. Na hawa wengine, Biblia inasema neno lilianguka kwenye miba, ni wale watu pia wanalipokea neno na wanaenenda na lile neno, lakini wanasongwa na masumbufu ya mali na anasa za maisha haya. Nashangaa sana mpendwa, kumbe yale masumbufu ya kupata mali, ile mawazo ya kusumbuka na kuwaza kuna huku kutajirika, inaweza songa lile neno, inaweza songa roho yako kiasi kwamba usiwe tayari kuyatumikia mapenzi ya Mungu. Inaweza songa maisha hadi ukashindwa kufanya yale Mungu anangoja kwako. Anasa za maisha haya, kufurahia, kula, kufanya mafeti. Bukavu tunapenda sana feti, tunapenda feti mpaka watu wanashindwa hata kufanya ndoa tu kwa sababu anakosa feti. Pendo anajua kwamba hata kama hakuna pesa ya kufanya feti, ndoa inaweza fanyika. Anasa za maisha haya, raha za dunia hii, furaha ya maisha haya. Mungu akikupa nafasi ya kuyafurahia ndio uyafurahie, lakini ikiwa hauna nafasi ya kuyafurahia, haujapewa ule uwezo ya kuyafurahia, isisababishe wewe ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, isisababishe wewe ukashindwa kumtumikia Mungu. Biblia inasema usumbufu wa mali na anasa za maisha zilisonga ile mbegu, zilisonga lile neno lisizalishe. Kuna watumishi wazuri sana walikuwa wana wito wa Mungu na vipawa vizuri vya Mungu, na walianza vizuri katika woga wa Mungu na kupenda neno la Mungu, lakini leo wamepotoka, wamerudi nyuma tu kwa sababu ya maisha, anasa za maisha, shughuli za mali, kupata haraka, kufurahia kama wengine wanavyofurahia, inawalemea kiasi kwamba Wengine wameanza kugusa vitu visivyompendeza Mungu. Inawalemea kiasi kwamba wengine wamepotoka, wamemwacha Mungu kabisa, na inatia huzuni, inatia huzuni kabisa. Lakini asubuhi ya leo Mungu anayeona mioyo yetu anatupa dawa. Asubuhi ya leo Mungu anayejua mioyo yetu anatupatia dawa ya kupona, dawa ya kuepuka hayo, dawa ya kutoka katika yale. Ni kukesha kila wakati na kuomba. Luka 21:36 inasema kukesha kila wakati na kuomba itatusaidia tuokolewe na hayo masumbufu ya maisha. Pendwa, ni mzuri sana tujue kuomba, kwa sababu hiyo itatupa wepesi wa kuyatimiza yaliyo ya Mungu. Yale maombi ya mara kwa mara inakuwa na kazi ya kushusha mwili na kumuinua ule mtu wa roho, na mara moja tunakuwa na wepesi wa kumtumikia Mungu. Tunakuwa na wepesi wa kuyafanya yale ambayo Mungu anapendezwa nayo. Pendwa, kama utapuuzia maombi, hata kama uwe mtu wa unayejizania kuwa kiroho namna gani, jua ya kwamba utakumbwa, utalemewa na masumbufu ya maisha, utalemewa na ulafi na ulevi, utaingia katika distraction za kula na kunywa, utaingia katika distraction za kuoa na kuolewa, utaingia katika distraction za maisha haya ya kila siku. Lakini kama utakuwa mtu unaiomba mara kwa mara, utapata nguvu ya kushinda, utapata nguvu ya kushinda yale ambayo Mungu anakutaka uyashinde. Utakuwa tayari kutembea katika yale ambayo Mungu anataka utembee ndani. Acha tusome hapa katika Mathayo 26 na ule mstari 36. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wawili wana wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, musije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo mpendwa, tunaona hata Bwana Yesu alipambana na mapambano yale yale ambayo tunayazungumzia, ambayo kila mmoja wetu anapambana nayo. Mwili. Mwili. Wakati Yesu alitoka mbinguni, alijua anakuja duniani ili afe juu ya msalaba. Na muda wa kufa ulipofika, mwili ulikuwa hauko tayari kufa. Mwili ulikuwa hauko tayari kutimiza mapenzi ya Mungu. Mwili ulikuwa bado unatamani kuwa hapa tu, kufurahia Mambo ya dunia. Hata mwili wa Yesu ulitamani sana usitoke duniani. Ikiwa mwili wa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye pia ni Mungu, unaweza kumlemea, unaweza kumtia uzito kiasi kwamba ukamsababisha hata kusita kuelekea msalabani. Je, mwili wangu mimi na wewe utatufanyaje mpendwa? Mwili wangu mimi na wewe utatusumbua kiasi gani? Utatulemeaje? Lakini maandiko yanatuambia, haleluya, Yesu alishinda mwili kwa sababu aliomba. Kilichomwezesha kuwa na ujasiri wa kukaribia msalaba, ya kupambana na msalaba hadi afe, atimize mapenzi ya Baba, awe mwepesi kutumikia shauri na mpango wa Mungu. Kilichompa ule wepesi, Yesu aliposikia uzito katika moyo, maana Biblia inasema pale tumesoma, alichukua Petro, Yohana na Yakobo, akaanza kuwaambia roho yangu ina huzuni. Alianza kusononeka, alianza kusononeka sana. Akawaambia roho yangu ina huzuni kiasi ya kufa. Alianza kusononeka juu ya kufa, alianza kusononeka jinsi atauacha, alianza kusononeka jinsi atatoka duniani. Na Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, roho i radhi lakini mwili iko dhaifu. Roho iko tayari kutumikia mapenzi ya Mungu, roho iko tayari kwenda mbingu, roho inapenda hata Yesu angekuja sasa, lakini mwili inakwambia hapana, asikuje sasa. Mwili inakwambia hapana, Yesu usikuye na siyaoa, Yesu usikuye na siyajenga, Yesu usikuye na siyapata na mie gari, Yesu usikuye na mimi siyafika Bulaya, Yesu usikuye na siyakuwa na hiki na hiki na hiki. Masumbufu ya maisha. Mwili inatuambia Yesu usikuye na siyapona. Mwili inasema Yesu sikuye na siyapata hiki na kile. Yale ndiyo masumbufu ya maisha haya, yale ndiyo yanatutaabisha, yale ndiyo yanatulemea, yale ndiyo yanatusonga. Inafanya tusiwe wepesi kuyatimiza mapenzi ya Mungu, inafanya tusiwe wepesi kuenda katika njia ya Bwana, inafanya tusiwe wepesi kuyafuata yaliyo ya Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu alienda akaomba, akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Akaendea kwa wanafunzi wake akawakuta na wanalala, akawaambia mkuweza kukesha mimi hata saa moja? Akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Akarudia akaomba tena, na Biblia inasema alipoomba akamwambia Baba, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, mapenzi yako yatimizwe. Kilichomwezesha Yesu aitike, mwili wake pia nao ukubali kukabiliana na msalaba, mwili wake nao uwe mwepesi kwenda hata msalabani, uitike kuteswa kwa kutimiza mapenzi ya Mungu, uwe mwepesi kwenda katika yale Mungu anataka. Kilichomwezesha Yesu kufanya hivyo ni kwa sababu aliomba. Aliposikia uzito wa mwili, aliposikia mwili unalemewa, hauko tayari, hauko suple, hauko sensible kwa yale Mungu anataka, kwa yale Mungu anahitaji, alikimbia kwenye maombi. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Mpendwa unayepuuzia maombi, utashindaje majaribu ya mwili huo? Utashindaje masumbufu ya maisha haya? Utashindaje mambo mbalimbali yanayokulemea, ile masolicitation ya mwili, yale ambayo mwili unatamani? Biblia inasema katika Wagalatia sura 5 mstari ule wa 16. Wagalatia sura 5 na mstari wa 16 inasema, basi nendeni kwa Roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hii zinapigana, wala hamwezi kufanya mnayotaka. 19 bali 18 lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana atusaidie. Biblia inatuonesha hapa kuna mapigano makubwa kati ya roho na mwili.
Roho iko tayari kufanya mapenzi ya Mungu kila wakati. Roho zetu ziko tayari kumtii Mungu, kumlaki Bwana Yesu atakapokuja, lakini mili inalemea, mili inatia uzito, mili inasonga, mili inatufanya hata tusiwe na ule wepesi na ule utayari wa kumlaki Bwana atakapokuja. Mili inatufanya tusiwe hata na ile wazo ya kwamba tunaweza enda mbingu, tusiwe hata na ile wazo ya kwamba tunaweza ingia katika uzima, tusiwe hata na ile wazo kwamba Bwana aje, tusiwe hata na ile wazo ya kumtaka Bwana akuje kutusaidia. Mpendwa, lazima kuomba mara kwa mara, lazima kuomba kila wakati, lazima kuomba bila kuchoka, lazima kuomba bila kukata tamaa, lazima kuomba bila kusitasita, lazima kuomba bila kugeuka geuka, lazima kuomba bila kuangalia nyuma. Hiyo itakusaidia mpendwa, uwe mwepesi kutumikia mapenzi ya Mungu. Hiyo itakusaidia uwe mwepesi kufanya yale Mungu anataka. Hiyo itakufanya uwe mwepesi, uwe tayari Bwana atakapokuja upate kunyakuliwa. Yesu alisema njia pekee ya kutuponya tusilemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya ni kuomba kila wakati, ni kukesha kila wakati. Watu wengi leo ni Wakristo wanapuuzia kuomba, na shetani anafurahi na hiyo. Shetani hahangaiki unapoingia kanisani, shetani hahangaiki unapoimba, shetani hahangaiki unapojidai kwamba niko Mkristo, shetani hahangaiki kuona unabatizwa, shetani hahangaiki kukuona ukiwa katika kuomba. Anachokisumbuka nacho ni kukuona unazogelea Mungu katika maombi, kwa sababu anajua maombi ile itapandisha utu wako wa kiroho. Maombi pamoja na neno la Mungu itakufanya uwe mwepesi kutumikia mapenzi ya Mungu, na halafu wakati Bwana anakudai kwa jambo lolote, utakuwa tayari kuyatimiza, na hivyo utaishi baraka za Bwana, hivyo utaishi neema ya Bwana, hivyo utakuwa kama bibi harusi ambaye ameandaliwa tayari kumlaki Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, lazima kuwa tayari katika maombi, kusogelea mbele za Bwana, kuomba. Hii ni ingine faida tunapata katika maombi na hatupashi kuipuuzia. Ni vema kuijua sana. Inatusaidia hii maombi tusilemewe na masumbufu ya maisha, tusilemewe na mambo ya dunia hii. Ilisababisha hata baada ya kutoka Sodoma, mke wa Lutu alipokuwa ametoka akiwa anaenda, akaangalia nyuma, akageuka, akakumbuka, kwa sababu tu alikuwa amelemewa na mambo ya maisha. Alikumbuka raha na furaha za Sodoma, akaangalia nyuma, na malaika alikuwa amewatoa kwa kinguvu wakimbia haraka, lakini yeye akaangalia nyuma. Mpendwa, kama hautakuwa mwenye kukesha na kuomba na kujiangalia kila wakati na kuchunguza moyo wako, kweli unaweza ukapotea. Kweli unaweza kujikutana umeingia mbali na mapenzi ya Mungu, na kupona itakuwa vigumu, na kupona itakuwa vizito. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mwandishi wa Warumi sura 8, mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza maneno haya ya ajabu sana kwenye ule mstari wake wa 6, Warumi 8:6. Paulo anasema hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Sikia mpendwa, nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, na ile mwili haiwezi kutii sheria ya Mungu, haiwezi, haitii sheria ya Mungu na haiwezi. Kwa hiyo usisubiri kwamba kuna siku mwili itakuambia wewe ndio toe sadaka ya cha kumi. Mwili haitakuambia hata siku moja uache kuzini. Mwili haitakuitikia uache kulewa. Mwili haitakuitikia uache uuaji na tamaa. Mwili haitakuitikia uache dhambi.
Haitaitika, lazima kuishurutisha. Mstari wa 8 nasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuate mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, na roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mpendwa, mstari wa 12 pia unanijenga. Basi kama ni hivyo ndugu, sisi tuko na deni, sio deni ya mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Haleluya!
Amen.
Kila kitatusaidia kuishi ni kufisha matendo ya mwili kwa Roho wa Bwana, ni kuyafisha matendo ya mwili kwa Roho. Hii ndio itatusaidia tupate kuishi. Mwili ni uadui juu ya mwili ya Mungu. Tamaa za mwili, matakwa ya mwili, mapenzi ya mwili, kila chochote mwili inachotamani kinatufanya tuwe waadui na Mungu. Na mara nyingi kwa kutaka kupendeza mwili, kutaka kutimiza tamaa za mwili, kwa kutaka kufuata mambo ya mwili, tunajikutana tumekuwa mbali na uso wa Mungu. Na ndio maana Yesu ametushauri mpendwa, tukeshi kila wakati na kuomba tuokolewe, tusilemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Pendwa, Mungu atusaidie. Mungu atupe neema. Unayenisikia, yawezekana ulikuwa unapiga mbio vizuri katika njia ya Bwana, na leo masumbufu ya maisha, tamaa za mwili, mambo ya dunia hii, kula, kuvaa, anasa za dunia, raha ya hii dunia, butamu tu ya dunia imekulemea mpaka unajikutana umekuwa mbali na Mungu, umemkosea Mungu ya kusatisfaire mabesoin charnel, zile tamaa za mwili. Umejikutana umekuwa mbali na Mungu kwa sababu tu ulitaka kufurahisha maisha. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atupe neema.
Amen.
Kama uko pale mpendo, umenisikia na unajiona umelemewa kabisa na mambo ya dunia, umelemewa na tamaa, umelemewa na uchafu, umelemewa na maasi, umelemewa na maovu, ni muda wako wa kutubu, ni muda wako wa kumgeukia Bwana, ni muda wako wa kurudi kwa Bwana Yesu, kumwambia Bwana unisamehe, kumwambia Bwana unihurumie, na uombe mara kwa mara. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe neema ya kushinda, Mungu akupe neema ya kusimama katika mapenzi yake. Ninakuombea Mungu akusamehe. Mungu, ninaombea huyu mpendwa amesikia neno hili, umsaidie, mpatie wepesi wa kutafuta na kutumikia mapenzi yako. Mafikiri yake silemewe kuwaza vya dunia tu, mwili wake usilemewe na kutenda mambo ya mwili tu, lakini Bwana apate kuwa pia mwepesi kutumikia mapenzi yako. Umsamehe, muoshe kwa damu ya Yesu. Alikuwa ameenda mbali kwa kufuata anasa za dunia, kwa kusatisfy mwili, kwa kujifurahisha kwa muda. Mungu murudishe tena kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunamwombea mpendwa, Mungu akutie nguvu, Mungu akujaze roho wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amena. Tunataka kuomba sasa juu ya wenye shida mbalimbali, wenye mahitaji ambayo inawalemea. Labda uko mgonjwa, una shida ya kazi, shida yote ile ya maisha, chochote kile unahitaji. Tumesema kuvipata sio vibaya, lakini hivyo visikusababishe kupoteza Mungu, visikusababishe kwenda mbali na Mungu. Chukua sasa namba yetu, unaweza tuma message, tutakuombea. 0994 13 85 50, 09 94 13 85 50. Utaweza tuma pia message ku 085 34 91 972, 085 34 91 972, 082 23 87 625, 082 23 87 625. Ukiwa nahitaji tuma pale, na tutakuwa tunapata wimbo fupi ya tenzi kutoka kwa fundi mitambo, halafu tutakuwa tukikuombea. Tuma message yako pale, tukiwa hapa ndani ya studio. Najua Mungu yuko hapa, anaweza kukutendea mema, anaweza kukujibu, anaweza kukusikia. 09 94 85 50, 085 5 34 91 972, 085 34 91 972. Hiyo ni namba unaweza tuma message yako pale, tutaomba Mungu juu yako na Mungu atakusikia. Karibu kwa wimbo fupi tu tukisubiri message yako, tuombe Mungu tufunge kipindi hiki. Tunapata message hapa. Tunapata message ya ndugu anahitaji tuombe kwa ajili ya dada yake ambaye amekuwa na tatizo kwa miezi 3 na tayari amechoka, na mahali ambapo waganga wameshindwa, Mungu anaweza.